Kuna watu wanasema JB t-shirt sijui hazimtoshi, si kitu gani. Ile siku aliamua tu. Umeona huyo hapa bwana, modo huyo. Uko bien.
Ndio. Msogea kidogo. Okay. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi naitwa Jacob Steven, ni mwigizaji na mtayarishaji wa filamu. Natokea kampuni ya kutengeneza filamu ya Jerusalem. Lakini pia nimepata bahati ya kuwa mmoja kati ya mabalozi wa Asasi. Na Mungu amenisaidia, nimekuwa mabalozi katika sehemu nyingi, lakini nimefurahia sana ubalozi huu kwa sababu kubwa moja. Ukiwa balozi wa kitu ambacho unakifanya ama umeshaki practice, unakuwa katika nafasi nzuri sana. Mimi nimesha happen kuwa mfugaji wa ng'ombe. Watu wanaokaa Sinza Sinza kule wanafahamu. Na kama ukiangalia picha zamani wakati Simba inacheza, nilikuwa nawavesha ng'ombe wangu bendera kwenye mapembe. Nilikuwa na ng'ombe mkubwa anaitwa Kibo. Ni ng'ombe mrefu. Kwa wanaojua ng'ombe ni type ya ng'ombe wanaitwa Friesian, kama unafahamu ng'ombe. Friesian ni ng'ombe wale warefu kama farasi hivi. Wanaitwa Friesian. Kwa mimi nilikuwa nafuga Friesian na nilikuwa nafuga ng'ombe wengine wanaitwa Jersey. Wengine hao ni wadogo wadogo kidogo. Kwa hiyo mimi ng'ombe nawajua. Na hawa ni wa maziwa ambao takwimu zinasema ni 30% tu ya maziwa yanayotoka nchini yanatengenezwa na ng'ombe hawa wa maziwa. 70% bado tunategemea ng'ombe wale wa kienyeji. Kwa hiyo nilivyoteuliwa kuwa balozi nilifurahi kwa sababu najua maziwa ni nini. Na sio siri, moja ya sababu ya kuwa giant, narudia tena, kuwa giant, lazima mtofautishe kati ya giant na mtu mnene. Mimi ni giant, ni maziwa. Ukiangalia watu wanaotoka katika sehemu ambazo wanafuga maziwa, utawakuta wana miili mikubwa. A good example ni sehemu kama Usukumani kule Mwanza na sehemu nyingine. Jamani, maziwa ni kitu muhimu kuliko tunavyopiga kelele hapa. Mimi nashukuru sana wazazi wangu kwa kunipa nafasi ya kuwa na kunywa maziwa mara kwa mara. Yamenitengeneza mtu mimi ambaye ni tofauti na watu wengi nyinyi ambao mko kama jamii ya watu wa Asia, sipendi kusema nchi. Lakini sababu ya maziwa tu. Maziwa yana protein, maziwa yana wanga, maziwa yana maji ambayo yanasaidia mmeng'enyeko wa chakula, maziwa yana madini mengine kama manne matano. Sasa ni maziwa tu unaweza ukapata madini yote haya, unaweza ukapata vitu vyote, ukapata fat, ukapata protein, ukapata wanga na madini haya ya chuma. Only kwenye maziwa tu unaweza ukapata. Kwa hiyo kila kitu kingine chochote huwezi kupata vitu vyote hivi. Na kibaya ambacho si sana, ni vizuri mtu aanze kunywa maziwa tangu mtoto. Ukishafika umedumaa utakunywa, ndio itakusaidia kidogo. Lakini watoto, na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo tunaenda kufanya ni kuhamasisha unywaji wa maziwa kwa watoto mashuleni. Zamani mimi nilipokuwa nasoma, zamani sana, na wachache watakuwa walisoma kipindi hicho, labda ndugu yangu Lemutus, tulikuwa tunakunywa uji ule unaitwa uji wa Bulga, sijui hata kama mnafahamu. Lakini ndani ya ule uji tulikuwa tunawekewa maziwa. Na tukumbuke watoto wanapotoka asubuhi, wanatoka asubuhi sana, hawana muda wa kunywa chai wala kula kitu chochote. Kwa hiyo mpaka ikifika saa 5 saa 6 huyu mtoto amechoka, hawezi kusikiliza, concentration yake darasani inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna break zamani, alafu tunapata ule uji ambao umechanganywa na maziwa. Kwa hiyo Asas walivyorudi, na nimesikia karibu shule 25,000 kama sikosei, wana sponsor maziwa, ilinikumbusha huko. Jamani, unywaji wa maziwa si hadithi, ni kitu kizuri na muhimu. Hatujachelewa sana hata sisi. To practice, tuanze kunywa maziwa. Wametoa takwimu ndugu zangu hapa kwamba tunatakiwa tunywe glasi moja kwa siku. Watu 49,000, milioni 49, sio 49,000 ndio wanakunywa maziwa Tanzania. Lakini nchi jirani wametuzidi pia. Tunatakiwa tupate glasi 200 kwa mwaka, lita 200 kwa mwaka. Nchi jirani hawanywi sana, lakini takwimu zinasema wenzetu wameshoot up, wamefika half of it, wanakunywa lita 100. Sisi hata half 50 hatujafika. Kwa hiyo tuhamasishane nini wenyewe kwa wenyewe, unywaji wa maziwa ni kitu muhimu, na hata watoto wetu tuhakikishe wanakunywa maziwa.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.